Omdurman nchini Sudan. Hawa ndio
Naam, kama unavyoona hapo ni wachezaji wa Al Hilal Omdurman wakipiga jalamba hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, maandalizi kwa ajili ya kukabiliana na Dar es Salaam Africans katika mchezo unaotarajiwa kufanyika kesho hapo katika uwanja huu wa Mkapa. Kama unavyoona Al Hilal wamekuja na kikosi fulu nondo, masta wao wote wapo ndani ya nyumba. Namwona Mohamed Abdulrahmani, namwona Steve Ebuela, Jean Claudi, namwona Mzamil, wote hawa wapo.
Wanaanza nayo kanda ya Kusini Mashariki, lakini ni nchini Maldini. Na kama ilivyo kanuni ya mashindano kwa bara la Afrika, nchini Afrika wanaishi katika nafasi ya 14 kupata warm up ama kupasha misuli joto kwa timu ambayo itakuja kucheza. Hawa ni Al Hilal Omdurman, wakati klabu ya Yanga wao wakiwa kule Cairo Town nchini Morocco, na wao pia watakuwa na nafasi ya mwisho ya 15. Lakini sasa ambapo mashindano haya ya uwanja wa Benjamin Mkapa, huu ndio uwanja ambao kesho watakwenda kuonja joto vya mashindano barani Afrika. Na hii ni hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo klabu ya Yanga watakuwa wanakipiga mchezo wao kwanza dhidi ya Al Hilal. Kihistoria pia taifa la Sudani sio taifa lililo mbali na nchi ya Tanzania. Lakini ripoti, lakini kocha wa Al Hilal ya Sudan Florent Ibenge pia ni kocha mwenyeji sana katika ligi yetu ya Tanzania, na kuja tu kwa kutembea, lakini pia kushindana ambazo si mara yake ya kwanza wala si mara yake ya pili kuja Tanzania. Hii ni mashindano ya wakiwa na AC Al Hilal Omdurman nchini Sudan. Hawa ndio
Naam, kama unavyoona hapo ni wachezaji wa Al Hilal Omdurman wakipiga jalamba hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, maandalizi kwa ajili ya kukabiliana na Dar es Salaam Africans katika mchezo unaotarajiwa kufanyika kesho hapo katika uwanja huu wa Mkapa. Kama unavyoona Al Hilal wamekuja na kikosi fulu nondo, masta wao wote wapo ndani ya nyumba. Namwona Mohamed Abdulrahmani, namwona Steve Ebuela, Jean Claudi, namwona Mzamil, wote hawa wapo.
Wanaanza nayo kanda ya Kusini Mashariki, lakini nchini Maldini. Na kama ilivyo kanuni ya mashindano kwa bara la Afrika, nchini Afrika wanaishi katika nafasi ya 14 kupata warm up ama kupasha misuli joto kwa timu ambayo itakuja kucheza. Hawa ni Al Hilal Omdurman, wakati klabu ya Yanga wao wakiwa kule Cairo Town nchini Morocco, na wao pia watakuwa na nafasi ya mwisho ya 15. Lakini sasa ambapo mashindano haya ya uwanja wa Benjamin Mkapa, huu ndio uwanja ambao kesho watakwenda kuonja joto vya mashindano barani Afrika. Na hii ni hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo klabu ya Yanga watakuwa wanakipiga mchezo wao kwanza dhidi ya Al Hilal. Kihistoria pia taifa la Sudani sio taifa lililo mbali na nchi ya Tanzania. Lakini ripoti, lakini kocha wa Al Hilal ya Sudan Florent Ibenge pia ni kocha mwenyeji sana katika ligi yetu ya Tanzania, na kuja tu kwa kutembea, lakini pia kushindana ambazo si mara yake ya kwanza wala si mara yake ya pili kuja Tanzania. Hii ni mashindano ya wakiwa na AC Al Hilal Omdurman nchini Sudan. Hawa ndio
Naam, kama unavyoona hapo ni wachezaji wa Al Hilal Omdurman wakipiga jalamba hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, maandalizi kwa ajili ya kukabiliana na Dar es Salaam Africans katika Mchezo unatarajiwa kufanyika kesho hapo katika uwanja huu wa Mkapa. Kama unavyoona Al Hilal wamekuja na kikosi fulu nondo, masta wao wote wapo ndani ya nyumba. Namwona Mohamed Abdulrahmani, namwona Steve Ebuela, Jean Claudi, namwona Mzamil, wote hawa wapo.
Wanaanza nayo kabla ya kuanza mazoezi kumi na mbili. Na kama ilivyo kanuni ya mashindano kwa bara la Afrika chini ya CAF wanaishuka kwenye nafasi ya dakika 10 na 10 kupata warm up ama kupasha misuli joto kwa timu ambayo itakuwa mchezo husika. Hawa ni Al Hilal Omdurman, wakati klabu ya Yanga wao wakiwa kule Avic Town na wao pia watakuwa na nafasi ya mwisho wa dakika 15. Lakini sasa kwa mashindano haya ya uwanja wa Benjamin Mkapa, huu ndio uwanja ambao kesho wanakwenda kuonja joto vya mbio na gharama barani Afrika. Na hii ni hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ambapo klabu ya Yanga watakuwa wanakipiga mchezo wao kwanza dhidi ya Al Hilal. Kihistoria pia taifa la Sudani sio taifa lililo mbali na Afrika, lakini ikiwa ilikocha lakini kocha wa Al Hilal ya Sudan kwa wengi pia ni kocha mwenyeji sana katika ligi ya Tanzania, na kuja tu kwa kutembea, lakini pia kuja kushindana na wale wa si mara yake ya kwanza wala si mara yake ya pili kuja Tanzania. Hii ni mabingwa akiwa na AC Villa Al Hilal Omdurman kutoka nchini Sudan. Hawa ndio wachezaji wa kikosi cha klabu ya Yanga siku ya kesho kwenda kushuhudia
Naam, kama unavyoona hapo ni wachezaji wa Al Hilal Omdurman wakipiga jalamba hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, maandalizi kwa ajili ya kukabiliana na Dar es Salaam Africans katika mchezo unatarajiwa kufanyika kesho hapo katika uwanja huu wa Mkapa.
Al Hilal Omdurman
Kama unavyoona Al Hilal wamekuja na kikosi fulu nondo, masta wao wote wapo ndani ya nyumba. Namwona Mohamed Abdulrahmani, namwona Steve Ebuela, Jean Claudi, namwona Mzamil, wote hawa wapo.